Mtazamaji wa MTV, tunatumaini kwamba watufata kila sehemu DRC, Tanzania, Uganda, Kenya na huko India. Utafahamu kwamba hii Jumanne wanajeshi wa Tanzania walitunukiwa kwa ajili ya ulinzi wa amani huko Beni Mavivi. Mwenzetu Germain Hassan Chahwere alikuwa huko.
Lieutenant Colonel John Peter Kalabaka, Commanding Officer of Tanzania Battalion, Lieutenant Colonel Probin Raj Gimire, Senior National Officer from Nepal, and Major General Marco Elisha. We are all requested to rise when the guest of honor arrive at the parade square. After the guest of honor to inspect the parade, parade will advance in review order and accord general salute to the guest of honor.
To ensure that civilians are protected during the period, we must cooperate among us all. Let us put our minds together as we move together in the next phase of the mission. For you both contingents, I commend you for your hard work, dedication, and commitment in executing your tasks. I have been following your progress since I reported to this mission area. I urge you to continue maintaining the momentum, upholding a high sense of integrity, discipline, and adherence to the United Nations Code of Personal Conduct for Blue Helmets.
Location Threat Assessment Unit.
And to investigate violation of ceasefire, work with the parties to obtain the release of all prisoners of war, and to supervise and verify the disengagement and the redeployment of the parties' forces.
Mchango wa Tanzania katika ulinzi wa amani katika nchi ya DRC, na kama Watanzania tunajivunia sana utendaji kazi wa maafisa na askari, makamanda na wapiganaji wote wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Na unawaachia ujumbe gani raia wa DRC?
Kwetu sisi watambue kwamba Tanzania kwa maana ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liko DRC kushirikiana na vikosi vingine chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na MONUSCO kuhakikisha kwamba amani na usalama vinatamalaki nchini DRC na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu tarehe 20 Desemba mwaka huu.
Honor, sir. It's my honor and privilege for me and the entire delegation from Tanzania to be accorded the opportunity to attend the medal parade presentation for officers and men of the Tanzania and Nepal contingent hosted by MONUSCO here at FAB base in Mavivi. Please allow me to convey the warmly greetings from the Chief of Defense Forces Tanzania and TPDF, Tanzania Defense Forces family, to MONUSCO as we bravely continue fulfill your obligation and mandate.
Jina langu naitwa Luteni Kanali John Peter Kalabaka, kamanda kikosi cha 10 cha walinzi wa amani kutoka nchini Tanzania. Kwanza niseme kwamba ni siku ya furaha kwa walinda amani kutoka nchini Tanzania kutunukiwa nishani ya ulinzi wa amani hapa DRC, na nishani waliotunukiwa ni ishara ya Umoja wa Mataifa kuonyesha kukubali kazi kubwa inayofanywa na walinzi wa amani kutoka nchini Tanzania Ambao wamekuja hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo kwa ajili ya jukumu la ulinzi wa amani.
Mimi kama afisa mwanamke ninajisikia furaha sana kutunukiwa nishani ya ulinzi wa amani hapa nchini DRC kwa sababu nimetumikia chini ya FIB MONUSCO na nimewakilisha wanawake wote wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Vile vile nimewakilisha wanawake wengine duniani kote kuwa na sisi tuna uwezo wa kufanya kazi hizi kama wanavyofanya wanaume. Kwa tunajisikia furaha sana na ni heshima kubwa kutunukiwa nishani hii.
Country. Thank you. Guest of honor, sir, distinguished
Personal conduct for blue helmets. 1. Dress, think, talk, act and behave in a manner befitting the dignity of a disciplined, caring, considerate, mature, respected and trusted soldier, displaying the highest integrity and impartiality. Have pride in your position as a peacekeeper and do not abuse or misuse your authority. 2.
Guest of honor, sir, this combination is used when you are fighting with someone with high skills and
Wakati huo huo, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kwa kushirikiana na mtandao wa wadhibiti ubora wa elimu ya juu imekutanisha taasisi za elimu ya juu kutoka nchi 22 barani Afrika kwa lengo la kutathmini ubora wa elimu ya juu barani Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Kwa taarifa zaidi tunajiunga naye Kansa Mohamed kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kwa kushirikiana na mtandao wa wadhibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika imeandaa kongamano la kimataifa la wadhibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika kwa lengo la kujadili mchango wa udhibiti ubora katika kuongeza umahiri wa elimu ya juu barani Afrika. Akifungua kongamano hilo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa kongamano hilo la kimataifa linachangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ubora wa elimu ya juu unaongezeka, pia kutatua changamoto ambazo vyuo vikuu nchini Tanzania vinakutana nazo kati ya kuongeza idadi ya wanafunzi na ubora wa elimu.
Nimekuja kufungua huu mkutano wa wadhibiti ubora wa vyuo vikuu Afrika, na tumezungumza mambo mengi ikiwa ni pamoja na umuhimu wa kuhakikisha kwamba ubora wa vyuo vikuu unaendelea kubaki vile vile na changamoto ambazo tunakuwa nazo hasa kati ya kuongeza idadi kubwa ya wanafunzi katika vyuo vikuu na swala la kuwa na ubora, kwamba ukiwa na wanafunzi wengi sana wahadhiri wanaweza wakajikuta ni walimu tu wa darasani, lakini hawapati muda wa kufanya research.
Aidha, Profesa Mkenda amesema kuwa ushirikiano huu kati ya TCU na mtandao wa wadhibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika ni hatua kubwa katika kufufua ushirikiano kati ya vyuo vikuu nchini Tanzania na vyuo vikuu barani Afrika.
Nimezungumza swala moja kubwa ambalo ni muhimu tulifanye kwa pamoja katika nchi za Afrika, kushirikiana. Ndani ya nchi yetu sisi tutajitahidi sana vyuo vikuu vishirikiane. Wakati mwingine unaweza ukawa na mhadhiri mzuri yuko UDOM kwa mfano, Akawa anatoa mhadhara wake katika vyuo vingine kwa makubaliano maalum. Sisi Butiama, kile chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia pale Butiama, tumeweza kuanza kuchukua wanafunzi kwa sababu ya ushirikiano kati ya kile chuo na Sokoine na University of Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba wanabadilishana wahadhiri, wanafunzi wanaweza wakaenda pale wakasoma. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kushirikiana zaidi, kuongeza mashirikiano ndani ya vyuo vikuu hapa Tanzania, lakini Afrika ni muhimu zaidi kushirikiana kwa sababu tunapishana katika maeneo kadhaa. Nimewapa mfano wa somo la uchumi katika ngazi ya masters na PhD, limekuwa likifundishwa kwa ushirikiano wa nchi kadhaa za Afrika Kusini mwa Sahara kwa mafanikio makubwa sana. Mimi wakati nafundisha chuo kikuu nilikuwa ni mhadhiri katika mafunzo hayo. Kwa hiyo sisi tujenge ushirikiano mkubwa zaidi, tuhakikishe kwamba wahadhiri wanakuja kuchukua sabatiko kwetu, wakwetu waenda kule. Wakati mwingine tunaalika wahadhiri wanakuja wanafundisha huku, wa huku waenda kufundisha kule, tunabadilishana wanafunzi na tunahakikisha kwamba tunaelewa kabisa mwanafunzi amesoma nchi fulani hapa Afrika, anapopata zile credit zake tuzielewe vizuri, ili kama anataka kuhamishia credit zake hapa nchini au chuo kingine aweze kuhamishia kwa urahisi, kwa ajili ya kurahisisha kufanya wepesi katika masomo, maswali ya elimu ya juu.
Kwa upande mwingine, katibu mtendaji wa Vyuo Vikuu Tanzania TCU Profesa Charles Kihamba ameeleza umuhimu wa ushirikiano huu katika kuboresha elimu ya juu na kuzalisha fursa za kazi kwa wahitimu.
Mtandao huu wa wadhibiti ubora barani Afrika ni muhimu kwa sababu tunashirikiana na wadhibiti ubora wa nchi mbalimbali katika kudhibiti ubora wa elimu kuanzia elimu ya msingi lakini mpaka elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa mkutano huu wa leo kuna taasisi za kutoka nchi 22 barani Afrika na kuna nchi zingine za nje ya bara la Afrika kama nchi tatu ambazo nazo tuna mashirikiano makubwa katika kuandaa taratibu mbalimbali za uendeshaji wa taasisi, hasa taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina manufaa kwamba elimu, hasa elimu ya juu, sio elimu ambayo tunasema kwamba ni ya nchini kwako tu. Inatakiwa unamtoa mhitimu ambaye anaweza kuajirika ndani na nje nchi yako. Sasa kwa kuwa na mtandao mkubwa kama huu, mtandao huu sasa utakuta vigezo mbalimbali vya udhibiti ubora ambavyo tunavitumia huwa ni vigezo ambavyo wadhibiti ubora wamekubaliana. Kwa hiyo ni vigezo ambavyo wadhibiti ubora, kwa mfano barani Afrika kuna vitu ambavyo tumekubaliana kwamba sifa za mwalimu wa chuo kikuu awaje, sifa za anayesoma anatakiwa aweje, sifa za mhitimu anayetoka anatakiwa aweje, anatakiwa awe amekidhi masaa mangapi, elimu ya eneo fulani inatakiwa iwe namna gani. Hii inasaidia uwezekano wa yule mhitimu lakini hata na mfanyakazi kuweza kupata ajira katika nchi nyingine yoyote duniani.
Mtandao huu wa wadhibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika ulianzishwa mwaka 2009 na huu ni mkutano wa 14 ya mtandao huu na ni mara ya kwanza Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Khansa.